Kabisa. Unawatia joto mpaka wanakuja wanakuwa wako juu sana, huwa ni ngumu sana, lakini mimi tabia yangu huwa ni moja, nikiona uwanja umejaa basi huwa navuruga, ama nikiona kundi la wananchi wako eneo moja, basi huwa nahisi wale watu wananidai, na ndio maana huwa najitahidi kwa kadri na uwezo nafanya kile ambacho Mungu kanijalia. Namshukuru Mungu, tamasha yote, hakuna tamasha niliingia nikiwa na afya goigoi.
Ndio.
Tamasha yote naingia na afya nzuri, Mungu kanijalia, na mmeweza kuona. Tumeanza saa 5, nimekuja kutulia saa ngapi?
Na umeua sana.
Na sio upande mmoja, mimi nakwenda kila alipo mwananchi kwa kuzunguka ule uwanja.
Ndio.
Kwa hiyo alhamdulillah.
Sawa sawa.
Ndio.
Lakini vipi kwa upande wa performance za wasanii ambao wameweza kutumbuiza leo, unazizungumziaje? Kwa sababu tumeshaona mijadala mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Ipi comment yako kwenye hilo?
Mimi nasema performance hizi ni nzuri kwa sababu tunazidi kutoka ile zamani ambapo msanii anapanda tu jukwaani anashika suruali ye tunaondoka, tunakwenda kwenye ubunifu. Umeona Zuchu alivyobuni, umeona Kontawa alivyobuni. Bahati mbaya tu muda kidogo ulimwangusha, lakini alikuja na mtu ambaye ameigiza kama kazimia, lakini yote ilikuwa ni content ambayo aliandaa. Bahati mbaya muda kidogo haukuwa rafiki kwake. Kwa hiyo niseme ni kwamba tunasogea. Tunasogea kivipi? Zamani nyuma alikuwa msanii anapanda tu jukwani, kishika suruali yake yo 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 yo, imeisha. Ama msanii atakuja na madensa, imeisha. Lakini sasa hivi muone Zuchu kaja na madancers 200.
Tayari
Na ukiangalia ni show ambayo ni kubwa sana. Ukiangalia show za wenzetu, kama uliangalia Club World Cup, uliona watu walichokifanya. Na nashukuru Mungu sana kwa kweli. Mimi kwangu kufanya vizuri kwa sababu kutuonyesha tofauti. Tofauti na yule angekuja mikono juu mikono juu, wananchi piga kelele.
wanamkompea na Mbosso kwenye performance yake.
Mimi nawaachia wananchi, sitoi credit, lakini mimi kwangu leo Zuchu kanifurahisha.
Sasa kwenye upande wa ubunifu, huyu ameingia na maboga, huyu kaingia kama na design kama ya mazombi hivi.
Ndo tunapenda, ndo nakwambia tumesogea. Tumetoka pale ambapo zamani msanii alikuwa anakuja tu mikono juu mikono juu, piga kelele, imeisha. Lakini sasa hivi watu wanakuja na program maalum, wameiandaa, wametumia muda. Kwa hiyo thamani inaongezeka. Iko siku hapa mtu anaweza akaja na kitu kingine bora zaidi ya hiki cha leo. Kwa hiyo ni namna ambavyo wasanii wenyewe wakipata nafasi ya kutumbuiza kwenye matamasha makubwa kama haya, wanatuliza akili, kwa sababu hapa unahudumia watu 60,000 live. Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Alafu hebu niambie wanaoangaliwa kupitia TV. Baada ya hapo kupitia online kama hizi hapa inakuwaje? Kwa hiyo wasanii wanajitahidi, kwa kweli wanafanya vizuri sana.
Kwenye timu.
Kuna watu ambao ni lazima tufahamu.
Kwenye timu.
Mtu mwingine anajua kwamba eti uwanjani kwa sababu kuna vibe, basi msanii ni lazima aje tu anapiga kelele mwanzo mwisho, mikono juu mikono juu. No. Hii ni show, mnakaa mnatulia, mnaangalia. Angalieni World Cup, angalieni mashindano mengine makubwa, angalieni ile iliyopita hapa CHAN, maandalizi na nini.
Chan
Hakukuwa tuna mikono juu mikono juu, content inawasilishwa, watu wanaenjoy. Na uzuri matamasha kama haya yanapiga sehemu mbili, waliopo uwanjani na waliopo nyumbani.
na majumbani.
Yes.
Sawa sawa. DACOTA, ni kurudishe sasa kwenye timu yako Young Africans, namna ambavyo umeona wachezaji wakiperform hapa, hiki kikosi unakitabiria nini?
Mimi natabiri mazuri na natabiri kwamba timu itafanya vizuri zaidi. Tumuombe Mungu, wachezaji wanachofundishwa na mwalimu kiwa wakishike, na hali kadhalika Mungu awajalie afya njema, kusio kuna majeruhi na kila kitu, na pia Mungu awajalie wachezaji, kwa sababu kila mchezaji katika fikra yake ana mpango wa kutimiza kilichokuwa bora. Kwa hiyo yakienda hivyo yote tutafanya vizuri zaidi zaidi na zaidi, lakini uwezo tunao, nia tunao na nguvu tunayo.
DACOTA, leo wanayanga wamepata nafasi ya kuona wachezaji wao wapya waliosajiliwa kwa mara ya kwanza katika mechi ya tamasha la wananchi.
Naam, ndio.
Mchezaji gani mpya ambao umeona amekuvutia ukasema huyu bado?
Mimi bwana Dumbia nimempenda sana. Yaani naomba akitia bleach ni Aziz Ki plus.
Ananyumbulika.
Kwa hiyo umempata Aziz Ki mpya.
Yaani akitia bleach ya Aziz Ki plus. Kuna wakati sura pale ukiangalia haraka unahisi kama ni Aziz alafu kumbe sio. Yeah, kwa hiyo wachezaji tunao bora. Mambo ya kudeliver vizuri nayo pia, unajua football, mchezo na hali ya mwanadamu, sometimes yes, sometimes no, lakini niseme tu kwamba kama watakuwa fit, watakuwa safi, kwa kweli Tumebakisha tano.
Na mpango wa 10
Jibu kwa sauti, sio usikie tu tano.
Mna mpango wa 10 mfululizo.